Karibu Sabasaba, karibu jengo la Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambayo ni taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi. Mtazamaji, utakapopita katika banda letu utapata kuona miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kwenye idara zetu kuu tatu, ambapo ukiwa kwenye banda hili utaona miradi ambayo inatekelezwa na idara ya ushauri ambayo kazi yake kubwa ni kufanya ubunifu na kusimamia majengo ya serikali. Lakini ukiwa katika banda letu vile vile utapata nafasi ya kuona miradi ambayo tunaijenga kama wakandarasi, na vile vile utapata kuona miradi ambayo sisi TBA tunaifanya katika eneo la usimamizi na uendeshaji wa miliki za serikali. Karibu uweze kupita katika banda letu na kuona wataalamu mbalimbali wakikuelezea nini kinafanyika katika banda letu.
Naitwa Melinda Mwende, ni mbunifu majengo kutoka Wakala wa Majengo Tanzania, idara ya ujenzi. Katika idara yetu ya ujenzi tuna sehemu kuu mbili ambazo tuna sehemu ya ujenzi lakini sehemu ya karakana pia. Ukifika katika banda letu utajionea miradi yetu mbalimbali ambayo tunaitekeleza katika idara yetu ya ujenzi, ambayo utajionea miradi mbalimbali katika sekta ya elimu, sekta ya afya na pia maofisi mbalimbali. Lakini pia utajionea karakana yetu, vifaa mbalimbali inavyovitengeneza, samani mbalimbali kama meza, viti, tunatengeneza pia na milango. Lakini pia utajionea mitambo ambayo kama idara ya ujenzi ambayo inayosaidia kutekeleza kazi zake kwa weledi na kwa wakati. Fika katika banda letu ili ujionee jinsi Wakala wa Majengo chini ya idara yake ya ujenzi inavyofanya kazi.
Naam, mimi naitwa Henry Eric Staila ambaye ni mhandisi kutoka Wakala wa Majengo Tanzania. Katika idara yetu ya ushauri tunahusika na ubunifu na kutoa ushauri ambao unahusiana na masuala ya majengo kwa taasisi za serikali. Na Mtanzania yoyote akitembelea katika banda letu atapata nafasi ya kuweza kuona ubunifu ambao tumeufanya katika miradi mbalimbali. Na hasa akitembelea banda letu ataona usanifu ambao umefanywa kuhusiana na ujenzi wa mji wa serikali kule katika eneo la Mtumba jijini Dodoma. Hapa tuna prototype ya kwanza ambayo inaonyesha design ya majengo 9 ya wizara, lakini pia tuna prototype ya pili ambayo inaonyesha design ya majengo 11, lakini pia mbele yangu kuna prototype ya tatu ambayo inaonyesha design ya majengo ya wizara 4. Ubunifu wote umefanywa na Wakala wa Majengo Tanzania kutumia wataalamu wake wakiwemo architect, engineers, quantity surveyors na wataalamu wengine ikiwa ni pamoja na land surveyors. Kwa hiyo ubunifu wote umefanywa na Wakala wa Majengo Tanzania, lakini pia gharama zimeandaliwa na wataalamu kutoka Wakala wa Majengo Tanzania, na baada ya kupeleka kwa shitiri, Wakala wa Majengo akapata nafasi ya kujenga jengo la Wizara ya Utumishi wa Umma, Management na Utawala Bora ambalo mpaka sasa hivi amefikia asilimia 49 ya ujenzi, almost asilimia 50. Mpaka sasa hivi ashamaliza ghorofa zote sita na muda si mrefu ataanza kufanya finishing. Lakini pia Wakala wa Majengo Tanzania kupitia kitengo chake cha ushauri amepata nafasi ya kuwa msimamizi wa majengo ya wizara 16. Yupo pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ubora na viwango unafikiwa, zile standards ambazo serikali inahitaji katika ofisi zake zinafikiwa. So namkaribisha Mtanzania yoyote aweze kufika katika banda letu ili aweze kujionea ubunifu ambao umefanywa na TBA kupitia wataalamu wake ambao yuko nao hasa katika kitengo chetu cha ushauri.
Naitwa Irene Marwa, afisa miliki kutoka Wakala wa Majengo Tanzania. Katika maonyesho haya tumekuja kuonyesha kazi mbalimbali ambazo tunazifanya kwa ajili ya kuuza nyumba za serikali na kuzipangisha kwa watumishi wa umma. Lakini pamoja na hayo, kwa sasa tuna mradi wetu ambao upo Nzuguni mkoani Dodoma, ambapo tunajenga nyumba 3500 kwa ajili ya watumishi wa umma. Kwenye mradi huo tunajenga nyumba mbalimbali ikiwemo sehemu za kuabudia, mashule, masoko na huduma nyingine mbalimbali. Kwa sasa tumeanza awamu ya kwanza, tumejenga nyumba takriban 150 kwa ajili ya makazi ya watumishi wa umma. Katika nyumba hizo kuna nyumba za vyumba vitatu ambazo zote zipo kwenye eneo moja, lakini zina vyumba vitatu vya kulala, kuna sebule, jiko, choo na bafu. Zipo nyumba za aina tatu katika mradi huo, zote zipo kwa ajili ya kupangisha watumishi wa umma. Lakini sambamba na hayo, mtumishi ambaye anataka kupatiwa nyumba ya serikali anatakiwa kujaza fomu ambayo inapatikana kwenye mtandao au ofisi za Wakala wa Majengo Tanzania. Atajaza fomu hiyo na kupitisha kwa mwajiri wake, lakini pamoja na hayo ataambatisha na barua yake ya maombi na kutupatia ofisini ili barua zake zifanyiwe kazi.